Papchali.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Nikiomba nikichukue kitabu changu.
Kitabu mpa nani bana toko?
Nikiacha hapa.
Hapa ndo pakuacha vitabu. Unajifanya unasoma soma, unasoma nini ujinga tu.
Ndio maana jitu zima umefeli shule.
We. Nani?
Utaacha kuuza karanga umefeli shule.
Nani akauze karanga wewe mjinga unaniambia mimi?
We mama! We mama! We mama!
Nini? Eh? Mjinga nini?
Ananiambia mimi niuze karanga.
Eh?
Ananiambia mimi niuze karanga.
Kwani wewe kuuza karanga kuna nini yani? Eh?
Ananiambia mimi nimefeli niuze karanga.
Kwani kufeli tatizo?
Mimi muuza karanga.
Eh?
Mimi muuza karanga.
Ngoja, hebu ngoja kwanza. Kwani kuna nini? Kuna nini?
Hana adabu mimi
Hilo tu mgombane. Hebu bwana. Hebu kaa huko bana. Hebu kaa huko. Eh?
muuza karanga.
Yaani hilo tu mgombane?
Alifeli niuze karanga.
Wewe, hebu nenda kajisomee kule. Eh? Yaani hilo tu ndo tatizo, hilo tu. Eh? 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 Eh?
Hana adabu kwa wakubwa.
Ana adabu namna gani wewe? Namna gani?
Ananiambia mimi nimefeli mimi niuze karanga mimi.
Namna gani? Eh? Eh? Kwani kufeli ni nini? Afu wewe mdogo wako sana kukosoa.
Ananikosoaje mimi?
Yaani kwa kukosolewa.
Yule mdogo hawezi kunikosoa mimi mkubwa.
Hebu sikiza, hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
Nitauzaje mimi karanga?
Eh? Tulia kwanza.
Sasa ukifeli uze karanga.
Eh?
Ah.
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Tulia, tulia sasa unisikilize. Tulia sasa. Unasikia? Sikiza Patrick.
Ndio.
Sikiza Patrick.
Ndio.
Yaani kwanza wewe kwani unaogopa kukosolewa? Katika maisha hakuna mtu aliye kamili. Yaani hakuna mtu ambaye yuko perfect kila kitu anakiweza, hayupo duniani.
Sasa ndo niuze karanga mimi. Mtoto mdogo anikosoe mimi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usikia?
Wakubwa ndo wanakosoa wadogo.
Naomba unielewe vizuri. Sawa? Hebu tulia kwanza. Sawa? Kwanza hakuna binadamu aliyekamilika kama nilivyokueleza. Hakuna binadamu ambaye yuko perfect 100%. Binadamu tuna mapungufu. Na nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu mzuri kama anayekueleza udhaifu wako.
Sasa sio mtoto.
Nisikize vizuri sasa. Hakuna mtu mzuri kama anayekueleza ukweli kuhusu wewe ulivyo. Na ni vizuri sana kufahamu ukweli wako. Sawa?
Sasa sio mtoto anibe.
Nisikilize vizuri sasa. Unasikia?
Ndio.
Inawezekana Mungu akamtumia mtoto huyo huyo ili wewe ujue udhaifu wako. Yaani madhaifu yako ukiyajua una bahati sana. Au ukimkuta mtu akakueleza udhaifu wako una bahati sana. Ukimkuta mtu anakukosoa, maana binadamu, kila binadamu kuna jambo zuri unalifanya, si ndio? Lakini wapo pia wanauona udhaifu. Mtu anapoona udhaifu wako anakukosoa. Anapokukosoa mtu, ndio ujue kwamba ni muhimu sana kuujua udhaifu wako.
Ndio.
Na huwezi kukimbia udhaifu wako. Mtu anayeukimbia udhaifu wake ni sasa na mtu anayekimbia kivuli chake mwenyewe.
Sasa
Ngoja vizuri. Wewe kivuli chako ukiwa unatembea akikufuata, kinakufuata.
kinanifuata.
Sasa kivuli kikiwa kinakufuata unaweza kukimbia?
Hapana. Sasa nimefeli shule hata karanga si nitafeli vile vile.
Utakimbilia wapi? Nisikize vizuri sasa. Unasikia?
Ndio.
Anayekimbia udhaifu wake ni sasa na mtu anayekimbia kivuli chake. Kwa sababu kivuli chako ni lazima kiambatane na wewe. Na udhaifu wako ni lazima uambatane na wewe. Kila unakokwenda udhaifu wako lazima ufuatane na wewe. Kwa kilicho kizuri, bahati nzuri kivuli huwa tunakiona kwa macho, lakini udhaifu wako huwezi kuuona kwa macho. Naelewa sasa?
Ndio.
Sasa udhaifu wako utaujuaje? Udhaifu wako utaujua kupitia watu wengine wanaokukosoa.
Hapo nimekuelewa. Sasa ndo niuze karanga.
Nisikilize vizuri sasa. Yaani ya kuuza karanga yote anatokana na madhaifu yako ambayo mtu mwingine ameyaona kwako.
Sasa kama nimefeli shule hata karanga nitafeli vile vile.
Nisikize vizuri basi. Sawa?
Ndio.
Wewe udhaifu wako umeambiwa nini? Kitu gani kimekufelisha shule? Niambie sasa, kitu gani kimekufelisha shule?
Nilikuwa sisomi.
Ulikuwa usome.
Ndio.
Sasa huo ndio udhaifu wako. Ulikuwa upendi kujisomea. Unapenda kwenda kuangalia TV. Unapenda kuangalia video. Yaani kila wakati kubadilisha mikanda, kubadilisha mikanda, kila wakati unabadilisha mikanda. Sasa ni lazima ujue udhaifu wako ili uweze kukabiliana nao. Yaani ina maana kwamba una tabia kupoteza muda bila kufanya vitu vya maana. Unapenda kupiga story, unapenda kufanya vitu ambavyo havizalishi katika maisha. Ndio maana nikwambia nini? Ni muhimu kujua udhaifu wa kwako. Udhaifu wako ndo kivuli chako. Kila unapokwenda vinaambatana wewe. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Alafu ukiujua udhaifu wako, Vizuri, anza kukabiliana nao. Anza kutengeneza ule udhaifu wako. Anza, kama ulikuwa na tabia kupoteza muda kwa kupiga stori, acha. Kama ulikuwa na tabia kwenda kucheza pulu bila sababu, acha. Hakikisha kwamba kila muda katika maisha yako unazalisha kitu. Kila muda unafanya jambo fulani la maana. Afadhali ukasoma kitabu, afadhali ukaamua kuosha vyombo, ukafagia, ukaamua kulima bustani, ukaamua kufanya kitu fulani. Lakini wakati mwingine angalia wito wako ni nini katika maisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo taratibu unapoyajua madhaifu yako ndipo unapoimprove katika maisha yako.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Alafu pia ukiujua udhaifu wako, ukakabiliana nao udhaifu wako na ukafanikiwa, utasababisha adui yako ambaye anapenda kutumia udhaifu wako ili aweze kukuzuru au aweze kukukashifu, yule adui yako atakaa mbali na wewe.
Ndio.
Atashindwa kujua atumie silaha gani ili akudhuru, kwa sababu yeye adui yako anatumia udhaifu wako kama silaha ya kukuattack.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Yeah. Sasa ina maana jaribu kutafuta mtu, ukikuta mtu anakukosoa, basi hebu jaribu kutafuta udhaifu wako. Unapotafuta udhaifu wako unakabiliana nao. Ukifanikiwa kukabiliana nao, adui yako hana nafasi tena ya kukabiliana na wewe.
Kwa karanga inaweza kumfanya mtu afanikiwe.
Sisemi karanga bwana wewe.
Jana niambia bora nikauze karanga.
Anakuwa bora ukauze karanga, si umechezea maisha yako? Maisha yako si umechezea, unakuta unashinda shinda tu nyumbani hapa, huna jambo lolote unalolifanya la maana. Kazi yako kuangalia mikanda nyumbani. Kazi kwanza mtoto ngoja nikwambie kitu.
Na kwenye game ila anashinda. Kila siku nashinda kwenye game.
Kwanza nikwambie, mtu mzima kama wewe unakaa kaa nyumbani ni hasara. Yaani mtu mzima kama unatakiwa uondoke hapa kwanza, uende huko ukatafute maisha. Sio ukakaa nyumbani. Jifunze udhaifu wako. Sasa wewe unafikiri ndio maana unagombana na wadogo zako. Wewe unafikiri mtu umekaa kaa tu nyumbani, umekaa kaa tu nyumbani, hata heshima yako inaondoka. Watu watakuheshimuje wakati unakaa kaa tu nyumbani upo upo tu? Nani atakuheshimu? Huna hata shughuli ya kufanya. Watu watakuheshimu, at least unaweza ukatengeneza hela hata mdogo wako ukamnunulia uniform. Unaweza ukatengeneza hela hata ndala ukamnunulia mdogo wako.
Ndio.
Sasa umekaa kaa tu nyumbani unafikiri nani atakaye kuheshimu? Nani atakuheshimu?
Mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa? Haya. Nenda.
Asante, nimekuelewa mzee. Wewe God. Njoo. Asante mdogo wangu. Umenishauri vizuri sana. Asante sana. Nimemshukuru mdogo wangu sana kwa.
Aha.
Kumbe ushauri anaweza akatoa mtu yoyote.
Aha. Yeah.
Haya mdogo wangu, soma sana. Usiwe kama mimi kakako. Umesikia? Mimi kwa sisomi ndio maana mambo yameenda vile. Ila tu nimpata ushauri mzuri. Usijali, sasa naenda kupiga kazi, nikitoka huko nakuletea uniform. Umesikia? Nitakuletea uniform na vitu vingine. Haya.
Safi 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 sana.
Ayo.